Kibali, neema na maishani mwao, atawalinda watoto, atalinda wanafunzi, atalinda ndoa yako, atalinda kazi yako, atalinda maisha yako kila wakati wa mwombezi. Kwa vita vya nyota, vita vya kuinuliwa, vita vya kubarikiwa. Katika jina la Yesu. Salimia wapendwa saba, mwambie Mungu akubariki sana. Asante kufika, asante kulinda Mwenyezi Mungu. Asante kwa Januari mpaka mwezi wa 11, Mungu ametulinda. Haleluya!
Amen.
Si Mungu amekuona. Mbona salimia tu kama uko mnyonge? Ni kama hutaki kusalimia mtu. Ni kama huna haja kuona Ikeriama, kuona macho nane, kuona Mbokita. Haya, wa huku kwanza wasimame, pande hii wasimame.
Simama pande hii.
Ameniona. Haya, pande wasalimie pande hii, kaa chini tu. Namna hiyo. Ndio hiyo, ndio upendo. Hiyo ndio upendo, hiyo ndio upendo. Ula hataki shauri yako. Hey! Amekuona. Mwezi wa 11. Amen.
Amen.
Hata hiyo viti imefurahi sana. Yule wa Mungu katoto karudi keti. Hiyo viti imefurahi. Amen. Haya, ameniona wapande hii wakuje pande hii. Namna hiyo. Furaha ya Bwana Yesu. Amani ya Bwana Yesu. Hey.
Haleluya. Haleluya. Amen. Kama ilikuwa imekufunga iende kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Kama ni roho za majani iende kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Kama ya misirani iende.
Kwa jina la Yesu.
Ya mikono iende.
Kwa jina la Yesu.
Ya madhabahu iende.
Kwa jina la Itoke.
Vita ya mapepo, vita ya wachawi, vita ya waganga, mazini, mazini ya mauti, itoke, itoke.
Iende. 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 Iende.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mshindi. Kiona umefika wakati huu, shukuru Mungu. Shukuru kwa ndoa yako, kwa watu yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa nguvu na uhai na uzima Mungu amekupa. Amen. Ni vita. Ni vita vya maadui, vita vya ukoo, vita vya familia, vita vya madhabahu. Na ni madhabahu ya Yesu Kristo peke yake itakufanya ushinde. Vita sehemu ya shetani leta giza. Vita sehemu ya Yesu Kristo, Yesu Kristo leta nuru. Nuru ndio Yesu Kristo, ndiyo amani, ndio furaha, ndio kufanikiwa. Na vita ya pili ni madhabahu ya shetani, leta giza, balaa, mateso, aina yote ya visirani na mikosi. Na ni kwa sababu ile nyota iko ndani yako, kwa sababu ya kibali Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu ya neema Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu ya nguvu ameweka ndani yako, na kule kuomba na kulia Mwenyezi Mungu, unapokea kibali, unapokea nguvu ya kulinda kuvuka hii mwezi na kuvuka mwezi wa 12. Haleluya. Amekupigania Januari, mwezi wa 4, wa 8, 10, 11, zidi kuomba, kuna mazuri mbele. Ni vita vya madhabahu. Haleluya. Zakaria 1:7-8. Zakaria.
Nasoma kitabu cha Zakaria 1. Kitabu cha Zakaria 1 kuanzia mstari wa 7. Siku ya 24 ya mwezi wa 11, yani mwezi uitwao Shebati, katika mwaka wa pili wa
Hey. Siku ya 24 mwezi uitwa nayo itwa nini?
Shebati.
Kwa mwezi wa 11. Leo tarehe ngapi? 23. Amen.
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 Hiyo mwezi ilikuwa na balaa, ilikuwa na mikosi, ilikuwa na visirani, ilikuwa na majani, ilikuwa na mauti. Kwa sababu kuna mtu alikuwa ameona watu wa Mungu, watu wa Mungu, wa imani wa Mungu, wenye haki wa Mungu, kuna kitu Mungu amewatendea, wakaunda njama, kikao chao cha kuleta kuzimu ya mauti, cha kuleta mikosi, kuleta balaa kwa ndoa, masomo, elimu, biashara, kazi, boma lako. Lakini Mungu amekulinda mpaka mwezi wa 11. Na sasa mwezi wa 11 amekasirika. Amefikaje? Amejengaje? Amemaliza mtihani? Amemalizaje masomo? Wanataka kufungie, wengine wakuue, wengine watu usifike mwaka ujayo. Wengine hata Mungu amekuandaa mwaka ujao uko na promotion, huko ndoa yako, huko harusi yako, huko jambo mzuri, wanaifungia. Na lazima iombee kwa kuomba na kufunga. Soma.
Siku ya 24 ya mwezi wa 11, yani mwezi uitwao Shebati, katika mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilinijia Zakaria mwana wa Berakia mwana wa Ido nabii kusema, naliona wakati wa usiku, natazama mtu amepanda farasi mwekundu.
Hey. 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 Akatoa ndoto usiku. Maono usiku, vision usiku, vile anatoa ndoto ya biashara yako, ndoto yako na kazi yako. Haleluya.
Amen.
Mungu anatoa ndoto atapata kazi kubwa. Atajenga nyumba. Wengine walitoa ndoto mwaka hii. Nyingine imetimia, nyingine haijatimia. Amen.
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 Kwa kila sehemu ya nyota yako, vision yako, ndoto yako kuna vita.
Anaona umetoa ndoto kwa promotion, anakuja mapema kuzuia promotion, kuzuia mtu azaliwe, kuzuia mtu asikuwe na kazi, kuzuia mtu asisome, kuzuia ndoa yake isikuwe na amani, kuzuia watu wake wasioleke ama wasioe. Inazuia ile ufunuo, ile maono. Wengine wanatoka kwa ndoto, wengine wanatoka kwa maono akiomba, wengine watumishi wa Mungu waliotabiri, lakini anasema mbona sioni? Mbona sioni mambo nitabiriwa? Mbona sioni mambo nilionyeshwa? Ni vita ya maono yako, ni vita ya nyota yako, ni vita ya maono ya ndoto yako, ndoa yako, kazi yako, boma lako. Kikubwa ni kuomba, usichoke, usichoke. Amen. Akaona nini? Soma.
Naliona wakati wa usiku, natazama mtu amepanda farasi mwekundu, akasimama kati ya mihadasi iliyokuwa mahali penye uvuli.
Hey. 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 Amepanda farasi nyekundu. Maana farasi nyekundu ni vita, damu. Wanaona madhabahu ya makafara matambiko kumwaga damu ya wanyama na ndege. Wewe nyota yako, wewe kazi yako, biashara yako, kuwekea barua ya mauti, ya ajali, ya balaa, ya talaka, ya kutaliwa, ya magonjwa, ya mikosi, ya kuchanganyikiwa akili. Amen.
Amen.
Kuona mtu mmoja amepanda farasi nyekundu, vita vya madhabahu, vita vya madhabahu, vita vya madhabahu kwa sababu ya ndoa yako, vita vya madhabahu kwa sababu ya boma lako, vita vya madhabahu kwa sababu ya maisha yako. Omba dada yangu, omba ndugu yangu, hakuna hizi wakati wa kucheza. Kuta kuomba nyota yako, nyota ya maisha yako. Soma.
Na nyuma yake walikuwapo farasi wengine wekundu na rangi ya kijivujivu.
Na nyuma yake walikuwa farasi wengine wekundu. Maana yake huyu jamaa mmoja aliungana na watu wengine. Hii mwezi wa 11, mwezi wa 12, kuna watu wameungana vikundi kumwaga damu. Manake ajali, manake kazi kuharibika, ndoa kuharibika, watoto kuharibika, akili kuharibika, uzao mikono yetu kuharibika. Kwa sababu shetani anajua mwezi wa 10, 11 na 12 ni mwezi wa ongezeko na uzao kwa akili zetu, uso wetu, mikono yetu, tumbo yetu na miguu zetu. Wanajua ni mwezi wa uzao. Kwa hivyo wanaweka vita vya matakafara, vita ya madhabahu. Wanaungana. Ndio sababu ndoto fulani, au maono fulani, au unang'ang'ana kitu fulani na kataa, si kupenda kwako, ni vita vya baraka zako zinapigwa vita usipate. Na usichoke kuomba. Ukichoka unamalizwa. Ukichoka unaangushwa. Ukichoka wanaua mwili wako, wanaua nafsi yako. Wanaungana. Hakuna mtu mmoja farasi nyekundu na hakuna wengine backup. Sasa wameungana, wana backup ya watu kuchukua picha yako, nguo yako, udongo yako, akili yako, nyota yako na kuifanyia matambiko na kafara. Na si lazima tuungane hapa, tumuinue Kristo, damu ya dhamana, damu ya pekee ambaye inashinda damu yote duniani.
Amen.
Ni damu ya Yesu peke yake.
Amen.
Hata ukienda pale mtu akwambie toa ng'ombe uchinje ndio ubarikiwe, kimbia, huyo ni mganga. Amen.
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 Mganga atakutabiri mpaka atabiri kwenyu kabisa. Hata ndoa yako vizuri uone anaongea ukweli kabisa. Biblia inasema chunguzeni hizo roho. Anaweza tabiri ukiangalia yeye ana vituko vya ajabu, kimbia hapo. Matabiri yake na mainjili yake ni uongo na kudanganya. Kwa sababu ukiangalia vituko anafanya, anakuambia nini? Amen.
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 Amen. Sasa hii usicheze, hata Busia kuna watu wanabii wengi.
Amen.
Lakini ukifuata hao wanakaa wana vituko. Si ni kweli?
Amen.
Lakini wewe usikiagi, enda tu huko kichoka utarudi. Leo unaenda kwa ile pale msalaba green na tabiriwa, msalaba red na tabiriwa, Nguo sijui gani ya blue ya green unatabiriwa. Mpaka lini? Ni maana yake hujajua roho yako na nafsi yako inatafuta nini. Ukijua maana nyota yako, unajua Yesu Kristo, utashinda. Kwa sababu sasa wameungana. Alikuwa mmoja ameungana wengine 10. Alikuwa mmoja ameungana wengine 100. Haleluya. Sasa sio mchezo, unakwenda kuwapiga makwenda kuomba watoto yako. Ndoa zao, kazi zao, biashara yao, maisha ya boma yako, maisha ya nyumba yako, maisha ya kazi yako, maisha watu wako pale walipo. Wengine ni masomo, wengine ni kazi, waombe. Hujui vita gani amewekewa huko hii mwezi wa 11. Wameangalia maisha mtu wako ameweka vita. Huyu mtoto asioe, asioleke, asipate kazi, asipate promotion, asijenge, asinunue shamba, na alikuwa na maono ya kujenga. Kujenga sio rahisi, ni Mungu tu akutembelee. Amen.
Amen.
Kusoma ni Mungu akutembelea kupe masomo na kazi. Kama kuna Mungu unaweza soma kwa kuwa na degree zote, lakini kazi ukakosa. Kwa sababu kila kitu duniani hapa Mungu ndio ubariki. Si kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Unaona mtu anajasoma na kazi kubwa, hata na kampuni, si ni kweli? Maana kila kitu muamini Mungu.
Amen.
Ni kwa masomo, ni kwa kazi, ni kwa ndoa, ni kwa mpango yako, amini Mungu.
Mungu.
Ndani hiyo ujuzi uko nayo, ndani ya akili uko nayo, weka Mungu mbele na utashinda.
Amen.
Kwenye boma weka Mungu mbele. Kwenye shamba weka Mungu mbele. Useme ya kwamba ni nguvu zako, ni Mungu amekupa watoto wazuri. Utalia siku moja. Shukuru kwa watoto kwa sababu ya Mungu. Hiyo boma kwa sababu ya Mungu. Kazi kwa sababu ya Mungu. Uzima amekupa kwa sababu ya Mungu. Amen.
Amen.
Watakusanyika. Isaya 54:15.
Tasoma kitabu cha Isaya 54:15. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Ndio hiyo iko wamekaa. Ukiwa kwa imani wataanguka, ukiwa umeregea watakuangusha. Sele mwenzako usiregee mwezi. Omba sana.
Omba sana, omba sana.
Omba sana. Ukiregea utaanguka.
Ukilegea utaanguka, ukisimama imara utashinda.
Na ukisimama imara utashinda. Zakaria amelala ndoto usiku, anaangalia ule mtu. Na amelala usiku anaangalia mchawi. Aroga watu yako, aroga boma yako, aroga biashara yako, aroga kazi yako, na wameungana. Anaambia wameungana kwa sababu alikuwa peke yake akashindwa, wameungana.
Wameungana.
Zakaria alitoa ndoto, alitoa ufunuo. Isaya anaambia namna gani? Isaya alikuwa amepotea, lakini Mungu alipomuita akapokea nguvu, akakuwa mnabii wa Mungu, naye watu wakusanyika, lazima Isaya afe. Isaya akatoa ndoto, akatoa ufunuo, ndio wale wamekusanyika. Lakini kwa sababu ile kibali iko ndani yake, hataanguka au hataanguka. Na naomba roho ya kustawi, roho ya mafanikio, roho ya ushindi ishuke ndani yako siku ya leo, ili yote anayekupiga vita aanguke. Anapigwa toko vita, kazi yako, shamba lako, boma yako, maendeleo yako aanguke yeye, siwe ndo aanguke.
Amen.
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 Soma hapo tena.
Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Hallelujah.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi. Hallelujah.
Amen.
Sasa wamekaa mahali, picha yako, namba ya simu, majina yote yako, Majina ya mke wako, ya bwana yako, ya duka yako, ya kazi yako, ya biashara yako, passport yako, visa yako imekamatwa. Wamekusanyika, wameshaona yale kwenda kutenda mwezi wa 11, 12 na mwaka ujao, wamejua. Na Yesu tunakusanyika pamoja tukuita damu ya Yesu ishuke. Ikadi mchawi aanguke leo.
Amen.
Kali mganga aanguke.
Amen.
Haleluya. Amen. Amen. Nikolea akajua jinsi ya kushinda familia yake, ukoo yake, watu wake wabarikiwe. Na Kornelio peke yake alikuwa muombezi. Na akaokoa familia yote. Tunakwambia maisha sahi usifanye kama karata kwa maisha yako. Watu tunacheza tu maisha yako. Watu tunaangalia mwingine anakaaga hivi na pia anaomba, anaimba, anafanya hivi. Wewe jaribu utaona huyo bado siku yake atalia. Wewe umeangalia unafuata matendo yake mbaya, fuata tu utaanguka na hao watu. Ambia mwenzako hiyo matendo mbaya utaanguka na hao watu.
Hiyo matendo mbaya utaanguka na wachawi.
Utaanguka na hao wachawi. Shida yako usiki. Itoka kule mlango umeenda kwa matendo yako. Tunapigana vile kushinda wale madui. Na wewe ukitaka kupanda na Mwenyezi Mungu unakuwa kama wale madui. Wewe utaanguka vibaya. Utaombea vibaya. Utalia vibaya, utateseka vibaya. Kwa sababu Mungu anataka ushinde wale madui. Na wewe unataka kushinda madui, unasema si fulani anakuaga hivi. Si anakaaga hivi na anaomba anaimba. Wewe ngoja siku moja utaonea watu huruma hapo. Hata anaimba anaomba anafanya vituko vyake. Endelea kuimba na kuomba na kufanya vituko vyako. Endelea, tuambie mwenzako endelea.
Endelea.
Utachomeka.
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 Chomeka.
Na mwili iko tu lakini unachomeka. Tunapigana vita kushinda hao adui. Si ni kweli? Watoto wafanikiwe. Na tukienda kwa njia nyingine tutafanikiwa kweli? Eh? Chukua matoleo yako. Chukua sadaka na fungu la 10. Na chukua dedication. Napeleka mbele madhabahu. Ule adui amechukua picha yako na nguo yako. Unapotoa sadaka hapa mbele kama Kornelio, sadaka lako fungu la 10 ipasue ile madhabahu ya yule mchawi, yule mganga ambayo iko Uganda, ambayo iko Afrika, ambayo iko Ngambo, ambayo iko Busia, ambayo iko kaunti fulani, ashindwe kwa damu ya Yesu mchawi ambaye anaishi baharini, naishi kwa makaburi, wamekusanyika kwa makaburi, wamekusanyika kwa nyumba fulani. Tunaomba damu ya Yesu ishuke, moto ashuke, iende wapasue, iende itutume radi huko, iwatoe kwa mbio mbio wakikimbia. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Jina la Yesu. Damu ya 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 Yesu.
Baba, ukuonyesha Zakaria Baba, ukamletea maono Baba, ya ile siku Baba, ya ile mwezi Baba, ya ile mwaka Jehova, ukamwonyesha kuna mtu mmoja amevaa farasi nyekundu, amevaa vazi nyekundu, na wengine nyuma yake Baba wamevaa vazi nyekundu.
Yes. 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 Yes.
Wale walikuwa wanamkimbilia Zakaria, walikuwa wanamwendea Zakaria ili wapate kumaliza, ili wapate kumua Baba, wapate kumangamiza Jehova.
Yes. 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 Yes.
Ukamletea ndoto Zakaria, alipolia na kuomba, ulituma moto, ulituma fire, ulituma nguvu, ulituma uwezo.
Yes. Yes. 2, 5, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, yes, yes,
Asubuhi ya leo Baba, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, angalia mjane, angalia dada, angalia ndogo, angalia mzee, angalia nyanya, angalia watu Yako, angalia huduma yako, angalia viongozi wote, angalia huduma yote, angalia huduma yako, angalia huduma, angalia huduma, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Maro yote fakara, maro yote matambiko, maro yote ajali, mazimu ya kuzimu, mazimu ya kuzimu, mazimu ya baharini, mazimu ya wachawi, mazimu ya waganga, ambayo mazimu yovulia mauti, yovulia mauti, yovulia mauti kwa akili yao, kuvulia mauti kwa maisha yao, kuvulia mauti kwa ndoa yao, kuvulia mauti kwa familia yao, kwa elimu yao.
Kwa jina la Yesu. Kila roho zote asubuhi ya leo, hizo maroho, hiyo uchawi, hiyo majini, maroho za giza, roho za mauti, navunja leo hizo maroho, hiyo uchawi, kila roho, kila majini, kataa hiyo hizo roho, fire, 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 fire,
Nakataa, nakataa yote yote ya giza, ya laana, ya vulia mauti, ya kisirani, ya mikosi, ya balaa, maroho ya ajali ya mwezi wa 11, maroho ya ajali ya mwezi wa 12, maroho ya vifo, maroho ya kifo, maroho za nduku, kufa mapema kwa vijana, ya maroho kufa mapema kwa vijana, kwa ndoa zao, kwa biashara yao, kwa kazi yao, kwa moto ile Mesaya watakaa kikao, lakini watashinda leo. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, damu ya nguvu, damu ya uwezo, damu ya kibali, shida yote, bomoa yote, kuanzia leo, kuanzia leo, tunatoa moto, tunatoa radi, tunavunja kila madhabahu, kila giza, kila laana. Ukaambia Gideoni, ukaambia Gideoni, ashike neno, ashike haki yako, ashike haki yako. Aliposhika haki, alikuwa anaumia, alikuwa anahangaika, alikuwa ameta ngano. Alipoomba, ulibariki Gideoni, ulibariki Gideoni. Hata leo wote Baba wameingia mahali hapa, angalia mikono yao, angalia uso yao, angalia tumbo yao, angalia migongo yao, angalia shamba yao, angalia kazi yao. Baba watembelee, Yesu atembelee, Yesu atembelee, Yesu atembelee, Yesu atembelee. Madhabahu zote, mikosi yote, visirani yote iko mbele yao, limitation, vizuizi kwa ndoa zao, kwa lango yao, lango la kazi, lango la ndoa, lango la biashara, lango la makao, hiyo vizuizi nakataa, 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 kemea, dondoe, jaribu vitu mbele yako, kwa elimu yako, mafanikio yako, masomo yako, kemea vizuizi, kemea vizuizi. Wengine wamewekewa vizuizi kwa tumbo, kwa tumbo, hiyo laana, hiyo laana, mara ya mauti, mara ya laana kwa tumbo yao, kwa maisha yao, kwa njia zao, nakataa. Wengine kazi, wengine biashara, wanafanya kazi, wanafanya biashara, wanang'ang'ana, hawaoni chochote, wanang'ang'ana, ni vilio, wanang'ang'ana, ni shida kwa kazi zao, biashara yao, ndoa yao, maono yao, wanalia, wanalia. Lakini leo, Jumapili leo ya 23, kila ngome ya wachawi, wazimwi, ya waganga, wazimwi ya laana, na vikataa, nikataa nguvu za baharini, nguvu za milima, nguvu za ubaba, za makaburi, za gereza, zote kataa. Maroho za wanyama, maroho za wanyama, maroho za wanyama, damu ya wanyama, vita madhabahu, vita madhabahu, vita madhabahu ya laana, vita madhabahu za laana, kemea vita madhabahu za laana, picha yao, manguo zao, manywele yao, majina yao, sauti zao, namba zao, maisha yao ilinaswa. Lakini leo Isaya alipoomba kikao, walikaa wakaanguka. Leo maroho yote ya waganga, ya wachawi zinaanguka leo, zinaanguka leo. Watu wa moto wanaanguka, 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 wanachomeka, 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 yao yao hiyo chini, kwa uso yao inatoka, kwa tumbo yao inatoka, kwa kazi yao inatoka, kwa biashara yao inatoka. Kemea, kemea, kemea aina yote ya visirani, aina yote ya laana, kikao cha waganga, kikao cha waganga, kikundi cha waganga, kikundi cha waganga wamekaa pale kaburini, pale kwa bahari, pale kwa shimo, pale kwa mto. Nakataa, tuma fire, tuma fire, tuma radi, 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 Siku ingia kwa watoto, ingia kwa akili, ingia kwa masomo, ingia kwa tumbo, ingia kwa mikono, ingia kwa miguu. Kemeza maroho, kemeza maroho, maroho ya madeni, maroho ya maskini, maroho ya balaa, maroho ya mauti, maroho ya ajali, maroho ya nyoka, maroho ya umbwa, ya kobe. Hiyo. Kemea, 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 madhabahu, madhabahu. Amini watu yako, mama yako, maji yako. Katika worship.
Jina la Yesu. Worship.
Oh, hallelujah. Fungua moyo wako leo Jumapili ya tarehe 23.
Mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana ndoa zetu, kwa huduma yetu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana,
Mambo yako katika Jumapili leo ni kuomba sana, ombea maisha yako, destiny yako, hatima yako, ya watu yako, boma lako, mji wako. Ni mwezi wa ongezeko, lakini adui wamekusanyika kuzuia usiongezeke, kuzuia usifanikiwe. Kwa hivyo wanakuwa karibu wanapoimba tatu, chukua matoleo yako iombee unapoenda kwa mbele ya madhabahu. Kuna yule amechukua pesa yako, nyota yako, amepeleka kwa madhabahu ya mashetani. Na sisi tunaomba madhabahu ya Yesu Kristo ambayo ni nuru itakase mikono yako, watoto yako, boma yako kwa msimu ya mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Asante, karibu.
Alifunga na kuomba Mungu wa mbinguni.
Nehemia alilia juu ya Waisraeli waliokuwa wamesalia kule Yerusalemu, ukuta wa Yerusalemu ulipobomolewa.
Nehemia aliposikia, aliketi akalia, aliomboleza usiku mchana juu ya Israeli, alifunga na kuomba Mungu wa mbinguni.
Nehemia aliposikia,
Aliketi akalia, aliomboleza usiku mchana juu ya Israeli, alifunga na kuomba Mungu wa mbinguni.
Nehemia aliposikia,
Aliketi akalia, aliomboleza usiku mchana juu ya Israeli, alifunga na kuomba Mungu wa mbinguni.
Ninakusihi Mungu wa mbinguni, Mungu wa kuogofya, mwenye rehema nyingi, ninaungama dhambi zao wana wa Israeli.
Nehemia aliposikia, aliketi akalia, aliomboleza usiku mchana juu ya Israeli, alifunga na kuomba Mungu wa mbinguni.
Bwana, ninakusihi Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu wa kuogofya, mwenye rehema nyingi, ninaungama dhambi zao wana wa Israeli.
Nehemia aliposikia, aliketi akalia, aliomboleza usiku mchana juu ya Israeli, alifunga na kuomba Mungu wa mbinguni.
Nehemia aliposikia,
Aliketi akalia, aliomboleza usiku mchana juu ya Israeli, alifunga na kuomba Mungu wa mbinguni.
Nehemia aliposikia,
Aliketi akalia, aliomboleza usiku mchana juu ya Waisraeli, alifunga na kuomba Mungu wa mbinguni.
Naomba unitegee sikio lako Bwana, macho yako yafunguke, upate kusikia maombi yangu ninayoomba juu ya Waisraeli.
Nehemia aliposikia, aliketi akalia, aliomboleza usiku mchana juu ya Waisraeli, alifunga na kuomba Mungu wa mbinguni.
Naomba unitegee sikio lako Bwana, macho yako yafunguke, upate kusikia maombi yangu ninayoomba juu ya Israeli.
Nehemia aliposikia, aliketi akalia,
Muwonia wange uno malaikosi kayakholera efumyango mwami wange Yesu malaikosi kayakholera luyali netsimbabasi chitse khu Yesu mulongi welikulu nende syalo.
Yesu wanje kosi malayi
Kayakholera
nyenyanga ninomuwonya wanje uno malayi kosi kayaholela efumyanga mwami wanje Yesu malayi kosi
kayakholera luyali
babasisite Yesu mulongi welikulu nende syalo.
Muleke nyimbireko Yesu wange khukosi amalayi kayakholera nyinyanga kinirekho muwonia wange uno malaikosi kayakholera efumyango mwami wange Yesu malaikosi kayakholera luyali netsimbabasi chitse khu Yesu mulongi welikulu nende syalo.
Yesu wanje kayaholela nyenyanga
Kosi amalayi muwonia wange uno malaikosi
kayaholela
efumyango mwami wange Yesu malaikosi
kayaholela luyali netsimbabasi mulongi welikulu nende syalo.
Yesu Omwami Yesu eboluyale khubolende baba kuyaninda musuku shetani niyanyima Yesu wange uno yangisa barende besyalo nibanyima baba mulongi wange eyaninda muleke ndechombe lira lya Yesu lira lya lenda bulamu bwange.
Yesu wanje kosi malayi kayaholela nyenyanga ninilewo muwonya wanje uno kosi malayi kayaholela efumyanga mwami wanje Yesu malayi kosi kayaholela luyali netsimbabasi tsitse Yesu mulongi welikulu nende syalo.
Omwami Yesu eyebwoluyale khubolende baba kuyaninda musuku shetani niyanyima Yesu wange uno yangisa barende besyalo nibanyima baba mulongi wange eyaninda mulekhe ndechombe lira lya Yesu lira lya lenda bulamu bwange.
Yesu wanje kosi malayi kayaholela nyenyanga ninilewo muwonya wanje uno malayi kosi kayaholela efumyanga mwami wanje Yesu malayi kosi kayaholela luyali netsimbabasi tsitse Yesu mulongi welikulu nende syalo.
Esyalo sendamenyakho syakinga bandu abali nemyoyo ekeikinda bali basukumira amalwale Yesu wange uno yangisa bali basukumira misango baba Yesu wange eyaninda mulekhe ndechombe lira lya Yesu lira lyakhira amera kosi.
Yesu wanje malayi kayaholela nyenyanga ninilewo muwonya wanje uno malayi kosi kayaholela efumyanga mwami wanje Yesu malayi kosi kayaholela luyali netsimbabasi tsitse Yesu mulongi welikulu nende syalo.
Esyalo sendamenyakho syakinga bandu abali nemyoyo ekeikinda bali basukumira amalwale Yesu wange uno yambonia bali basukumira misango baba Yesu wange eyaninda muleke ndechombe lira lya Yesu lira lya linda bulamu bwange.
Yesu wanje kosi malayi kayaholela nyenyanga ninilewo muwonya wanje uno kayaholela efumyanga mwami wanje Yesu malayi kosi kayaholela luyali netsimbabasi tsitse Yesu mulongi welikulu nende syalo.
Malaikosi Bikhole byababasi bange bakhola Yesu wange eyambolola nibali aberi mabanga kobwiri Yesu wange yambolola nibali balosi liloko lyabwe Yesu wange eyambolola mulekhe ndetobye lira lya Yesu lira lya kira amera kosi.
Yesu wanje
Bikhole byababasi bange bakhola Yesu wange eyambolola nibali aberi mabanga kobwiri Yesu wange uno yambolola nibali balosi liloko lyabwe Yesu wange eyambolola mulekhe ndetobye lira lya Yesu lira lya kira amera kosi.
Piga makofi, makofi. Asante kwa wanakwaya, Mungu awabariki. Asante. Mungu awabariki sana. Amen. Ni mwezi wa 11. Mwezi wa ongezeko. Mwezi wa vita ya madhabahu ya shetani, waganga na wachawi. Zakaria alipoomba akatoa ndoto, maono, mtu mmoja ako juu ya farasi nyekundu na nyuma yake kuna wengi wanamfuata na farasi nyekundu. Maana yake huyo mtu mmoja alikuwa na kinyongo na Zakaria na familia na watu wote, ila angamize, wakaungana. Ndio maana ile farasi nyekundu, mstari nyekundu ni vita vya madhabahu, madhabahu ya Kristo na madhabahu ya shetani. Ndio wengine waletoa, utaletewa usiku umevaa nguo nyekundu, ngano na mstari nyekundu. Maana yake unaambiwa omba, kuna vita kwa ndoa yako, kwa kazi yako, kwa watu yako, kwa mipango yako, kwa maono yako, kwa mafanikio yako. Naomba uombe. Mungu akamtokea Isaya, watakusanyika lakini watashinda. Kwa sababu ni washindi, kwa sababu Isaya alijua haki iliyo ndani yake. Alijua haki ndani yake ni maombi, kufunga na kuomba ndio atashinda. Akosa kujua haki ya Mungu ndani yake, atavunjwa, atalemewa, na mambo yake yataharibika. Na wanakuandama kwa sababu ile nyota iko ndani yako itakustawi. Biashara yako, ndoa yako, watoto itakustawi, mke wako, bwana yako. Hii huduma wanakuwa wana youth na kustawi. Sasa maadui wanaandama ya youth, wataandama ndoa yako, kazi yako, watu yako, kwa masomo yao, kazi zao, kwa ndoa yao, ili wasiweze kustawi. Methali 11:28.
Mithali 11:28. Kwa hivyo hii mwezi weka bidii. Ni vita vya madhabahu. Na hiyo madhabahu ni aina mbili. Aina ya nuru na aina ya giza. Ya nuru ni Yesu Kristo alileta baraka, ushindi na mafanikio. Na ya giza ni shetani na wachawi na waganga. Alileta kifo, mauti, vitu mbaya mbaya, balaa, ajali nini. Kwa hivyo ni vita. Kimbia kwa Yesu Kristo, damu yake ikupiganie. Amen. Hii ni wakati wa kuomba watu wetu. Kuombea ile mambo Mungu ametutendea mwaka hii yote. Angalia kufika Januari mpaka mwezi kuanza Januari mpaka mwezi wa 11. Kuna wengi watu wa kumaliza Januari, wengine February, wengine April, wengine mwezi wa 8, wengine mwezi wa 10, wengine hata mwezi wa 11, wengine hata wiki hii. Lakini wewe bado uko, neema imekulinda. Neema iko ndani yake, inataka bidii ya maombi. Kuna wazee wanafika mahali wanaenda kama ni wazee. Hapo wako sawa, wao wameona mengi. Lakini watoto wadogo ndio nakufa akiwa ndiye ameoa, ndiye ameoleka, ndiye ameanza shule. Si ni huzuni? Si kawaida. Nyota yake masomo, nyota yake ndio imeonekana. Sasa wanafanya nini? Wanaua. Kifo mapema kwa ndoa zao, kwa elimu yao, kwa uchumi yao, kwa maisha yao. Si kawaida. Ndiye ameanza maisha, ndiye ameanza shule. Amen. Soma.
11 kuanzia mstari wa 28. Azitegemeaye akili zake mwenyewe ataanguka, mwenye haki atastawi kama jani.
Ndio hiyo. Ategemea akili yake mwenyewe. Mwenyewe ni maana gani? Yaani kazi yako, ndoa yako, biashara yako, unaona ni wewe, sio Mungu, utaanguka. Unaotoa Mungu alikupa, sio Mungu alikupa, unaona ni wewe. Watu wataharibika, wataanguka. Uone boma Mungu alifanikia akakupa nguvu kufanya kazi ukajenga boma. Ukaona kwamba sio Mungu kwa hiyo boma. Hiyo boma itachukuliwa na mwingine, itaenda. Hiyo shamba, hao watoto wako, hiyo ofisi, hiyo akili uko nayo. Amen.
Amen.
Anasema mwenye haki atakuwa nini?
Mwenye haki atastawi kama jani.
Atastawi kama jani, kwa sababu hii majani ilikuwa imekauka, lakini sasa inastawi. Maana yake mwili wetu, baraka zetu ni kama majani. Tukimtafuta Mungu itastawi, tukataa Mungu itakauka.
Itakauka.
Inakauka kwa sababu gani? Kuna mchawi na mganga ametengeneza madhabahu ya kuua hiyo shamba, ya kuua hiyo boma, ya kuua akili yako, kuua uzazi wako, kuua mwili wako, kuua watoto yako. Na kustawi kwa hiyo yote ambayo amekubariki, lazima umtafute Mungu. Neno yake Mungu ameweka ndani yake, anataka umwabudu. Ukiwacha kumwabudu utastawi. Kwa akili zako, kwa kazi zako, biashara yako, ndoa yako, wananchi wetu, wanakwaya wetu, jumuiya zote, viongozi wote, Mungu ndio mbele kwa kila kitu.
Amen.
Utainuliwa. Utainua kipawa chako cha kuimba, cha kuomba, cha watoto, cha uchumi, cha biashara, cha kazi. Lakini tukitumia nyota zetu bila Mungu ndani, hatutastawi. Amen.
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 Ni shamba, kustawi ile shamba, weka Mungu kwa ile shamba. Ile kubariki ile shamba, weka maombi pale. Alibariki watu wakisoma, weka maombi kwa watu wakisoma. Kwa ndoa yako, umeoa umeoleka, weka maombi kwa hiyo ndoa. Inaweza fika mahali vita viko vya kubomoa ndoa, kubomoa biashara, kubomoa kazi.
Akili yako kuombea mipango yako. Lakini haki ya Mungu itakane kuwe ndani yako ndio uweze kustawi. Hiyo haki ukikosa kuichukua na kuitii, kustawi kwako hamna. Mathayo 6:33.
Tasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 6 kuanzia mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake.
Ndio hiyo. Amen.
Amen.
Amen. Methali inasema tukitumia akili yetu peke yake bila haki ya Mwenyezi Mungu ni kazi bure. Tutastawi. Lakini haki ya Mungu iko ndani yetu, tutastawi. Yesu anaambia wanafunzi, kwanza kwa kila kitu unataka kutaka maishani mwako, utafuta ufalme mbinguni kwanza. Ndio haki ya kazi yako, ya biashara yako, ya watoto yako utaiona. Na ndio Zakaria amesema wamekusanyika, wameweka vikundi vikundi kwa sababu nyota yako, ili wakumalize, wakuangamize, wakuue. Na wewe lazima kusanyike kwa neno la Mwenyezi Mungu ili uweze kuwashinda.
Amen.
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 Haki ya ndani yetu, ili Mungu andike ndani yetu, haki ya nyota zetu, haki ya watoto wetu, ya masomo, ya ndoa, ya biashara, ya mke wako, bwana yako, inahitaji ufalme wa mbinguni kwanza. Tukiyumba yumba tumeua nyota zetu. Kwa sababu sasa wamekasirika, wamekaa. Lazima afe, lazima ndio haribike, lazima augue, magonjwa yameue, apate ajali. Wanang'ang'ana, sisi tunang'ang'ana kwa damu ya Yesu. Wanafikiri utavuka na unavuka.
Amen.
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 Angalia Isaya, anaambiwa na Mungu, enda ambie Ezekiel. Enda mwambie atakufa. Enda mwambie atakufa. Alipoambiwa atakufa alifanya nini? Akuangalia Isaya, alichukua ile maneno aliyeambiwa na akajua haki yake. Na haki yake ni kuo.
Kuomba.
Alijua akiomba Mungu atampa uhai. Isaya anamwambia tengeneza nyumba yako, unaenda kufa. Akajua maana ya haki ndani yake. Haki ndani yake, alikuwa hajafika wakati wa kufa, ataishi aone matunda ya watu yake, matunda ya wajukuu, matunda ya biashara yake, matunda ya boma yake. Hiyo ndio haki ilikuwa ndani yake. Na sana ambapo atakufa, akajua mwenye kurehemu, mwenye kumsamehe ni Mungu peke yake. Akarudi kupiga magoti.
Amen. Magoti.
Na wewe je? Wewe je? Ile wakati nyingine roho yako inakasirika. Nimeomba na si chochote. Nimetoa si chochote. The more unakuwa na nyota kubwa na destiny kubwa, the more utapata vita kubwa. Na usipochua kwa hiyo vita, kuanguka ni rahisi. Umenipata? Kwa ni rahisi. Nikienda kanisani naanguka kila wakati, naanguka. Kama ni kanisa siendi. Haya, kaa nyumbani uone. Ndio utaanguka kabisa, ndio utakusha kabisa, ndio inaanguka kufa, wewe unaanguka maimani, unaanguka biashara. Mungu alitaka kuja kanisani uombe hiyo pepo itoke, kwa sababu pepo imeshika ndoa, imeshika masomo, imeshika kazi, imeshika mwili wako. Wewe sasa nikienda kanisani naanguka. Hapana, jali wewe kuja tu. Ni vita vikubwa, huko na baraka kubwa sana. Sasa unapigwa vita na mapepo, usiende kanisa. Unakuta roho yako inachafuka, siendi kanisani.
Kanisani.
Natoa, siendi chochote. Ninaomba Bwana na nilipiga mangumi siku hiyo, pa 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 pa. Kuna nyota kubwa kwa hiyo Bwana na kwa watoto yako. Naomba watoto yangu na mke wangu nao ndio wanitaki, wananitusi. Hapo kuna baraka kubwa kwa watoto na hiyo mke wako. Wewe ni kurudi chini kusema nini nini napiga ndoa hii. Urudi utubu ulie mu. Lakini shida yako ni moja.
Mungu.
Utakimbia na nyumba ukiwacha watoto hapo. Wache mke hapo.
Wache Bwana hapo. Salimia mwenzako ni wewe. Tena mwenyewe shida na salimiaga na nguvu. Haleluya!
Amen.
Usipojua siri ya haki ya Mungu ndani yako utapoteza. Ni kwa sababu na nyota kubwa ndio unapigwa vita vikubwa. Watu wako wanapigwa vita, mke wako anapigwa vita, bwana wako anapigwa vita, kazi yako ni vita, biashara yako ni vita, lakini usichoke. Biashara yako unang'ang'ana inafika kaenda kataa. Unaanza kusema hata niache biashara. Nang'ang'ana naanguka tu. Nang'ang'ana naanguka. Hapana, ni vita hii biashara ina mafanikio. Sasa hii vita inataka haki ya Mungu iliyo ndani yako iombe. Ukiwacha ndio unaanguka kabisa, unafilisika. Amen.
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 Kuna jamaa mwingine alikuwa kama wewe. Habakuku 1:2. Habakuku, kitabu cha Habakuku 2:1. Alikuwa pia kama wewe tu. Ameomba ndio sikio kwa ndoa iko vita. Ameomba ndio sikio biashara anapata madeni hata apate wateja. Ameomba ndoto yake ndio imekataa, biashara imekataa, kazi imekataa. Mpaka anasema to hakuna haja kuomba. Kuna nyota kubwa kwa watoto. Ndio vita inakuja kubwa kwa watoto, kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi. Usichoke. Tuko pamoja? Soma.
Tasoma kitabu cha Habakuki mlango wa 2 mstari wa 1. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Ndio hiyo. Akasema anasema kwa zamu yake. Alalamika kwa sababu ndoa imevunjika, alalamika kwa sababu kazi imekataa, alalamika kwa biashara imekataa, alalamika vile unalalamika. Ni kwa sababu mwaka huu umeombea shamba hujapata shamba. Umeombea kuoleka hujaoleka, umeombea kuoa hujaoa. Umeombea bali kwa ndoa yako ndio vita kila siku wewe na watoto na Bwana. Na dhambi ile iko ndani yake ni nini? Ni haki ya Mungu iko ndani yake, aombee vita hii. Kwa sababu vita na nyota yake. Hakuna, wacha nikwambie dunia hii. Hakuna kitu kizuri utapata bila vita. Hakuna. Kuna ndoa inapigwa vita, hiyo ndoa ni mzuri. Kuna biashara inapigwa vita, hiyo biashara ni mzuri. Kazi inapigwa vita, hiyo biashara ni mzuri. Ile ofisi inapigwa vita ni mzuri. Kutoka mpata kazi mzuri, anapigwa vita kwa sababu ile kazi yake, hiyo kazi mzuri, wewe sasa ni jukumu lako kuiombe.
Kuiombea
Ukilalamika utashindwa. Kwa mgani niambiaga siku moja, mchungaji, mbona nikitoa fungu la 10 ndio biashara yake inaanguka? Nikaambia uko na baraka kubwa kwa biashara. Sasa sio unatoa fungu la 10 na kuomba, wale wamekusanyika wale 50 100 wanakuja wote kwa sababu fungu lako, maombi lako limewashtua. Limewashtua? Sasa wanakuja wo.
washtua wote.
Usipojua hutatoa. Hiyo mwaka akakataa kutoa. Mwaka pili akatoa ndoto. Bwana andika saini utoe fungu la 10, hakusikia. Wacha kazi iharibike ya Bwana, kazi yake iharibike, maisha yaharibike. Kukuja sasa najua naanza zero. Hakujua siri ya vita ya kazi yake, biashara yako, hakujua siri. Na ndio hii Habakuku. Wanajua pale kuna vita vikubwa, ndio wanaipiga sana, usiombe, usitoe, usike kanisani. Mwingine anakaa kwa nyumba anasema nenda kuomba nini? Anakaa tu kwa nyumba, Jumapili, ako tu kwa nyumba. Oh, ambia mwenzako, oh. Oh.
Oh, kumbe hujui.
Kumbe hujui.
Kama miezi 3 utakuja mbio. Hakuna mtu atakwambia ukuje, utakuja tu mbio. Amen.
Amen.
Ikishakuleza kwa mwezi 3 inakupiga sasa. Itapiga ile kazi, itapiga ile ndoa, itapiga wale watoto. Hiyo ni siri Mungu anakuambiaga. Hii vitu unaona kwa hii ndoa, kwa hii kazi, enda ukafunge na kuiombea. Hii baraka kubwa iko hapa. Amen.
Amen.
Zedekia kama Hezekia anaambiwa atakufa, kama angejua siri ya Mungu, angesema kama ni kufa ni kufa. Lakini alikuwa siri ya Mungu ni kulilia Mungu haki yake utawala, haki ya watoto yake, haki ya ndoa yake ipate kurudia. Kwa sababu Mungu ni wa rehema.
Rehema.
Hata mwingine naimba kwa kwaya mzuri sana, akikosa tu kidogo tu, kama ni kuimba ikaya anakaa hapo chini. Ajiulize, mbona nikienda kwa kwaya nakwazwa? Nyota yake ya kuimba ni kubwa. Akiimba hapo kuna nguvu inachukua ndani yake, kwa watu yake, kwa kazi yake, kwa biashara yake. Sasa shetani anamwambia ende kwa kwaya ukwazane na wenzako. Ndio salimia mwenzako, ulikwaza mwenzako.
Asiimbe.
Sasa usipogundua unasema tu kabisa ndo unaanguka. Kwa sababu unaangalia vile alisema wewe unakwazika. Baada ya kuangalia ile Mungu alikui.
Alikuita.
Amen. Amen. Mungu alikwazika hapa siku moja. Kasema sasa yeye Mungu alimwambia wewe nataka kuwa ukiomba ibada ya kwanza na ya pili. Hii kanisa Mungu anatupenda sana. Wewe utakuwa ukiomba ibada ya kwanza na ya pili na kazi yako ni kuomba hivi na hivi na hivi. Akapewa mwelekeo. Alipokwazwa alijisemea kwa roho, si tena kwa ibada ya pili, nitaomba ibada ya kwanza peke yake. Mwezi wa kwanza alikuwa vizuri, anaimba kwa ibada ya kwanza, anang'ang'ana, anarudi nyumbani, anang'ang'ana, anarudi nyumbani. Mwezi wa pili, magonjwa ndio hiyo, shida ndio hiyo, tabu ndio hiyo. Akienda kulia Mungu, Mungu anamwambia nilikwambiaje? Enda kwa ibada yake ya kwanza na pili, kama sivyo utapona. Hako hapa tu. Hapa. Ilibidi akimbia rudi kwa ibada ya kwanza na ya pili.
Ya pili.
Akaambiwa hata ukiomba namna gani utapona, na kutaka kwa ibada yangu ya kwanza na ya pili.
Ya pili.
Yaliponea tu hapo. Na wewe kitu kidogo unakwazika tu. Kwa sababu hakununulia maziwa pakiti moja, umekwazika mbaki nyumbani. Kwa sababu bibi yako kukupikia chai ya chai akapiga turungi. Kunywa turungi kuja kanisani. Kama ndugu zetu ama bwana hao, wengine hawa ni tabu tu. Salimia hawa ndugu zetu hawa. Haleluya.
Amen.
Usipojua siri ya upako, kibali, neema iko ndani yako, utakufa, utaumia, utahangaika, utateseka. Amen. Hata mwingine wa karibu hapa tu. Watu wanaimba, wanaomba jitakasa. Unajua anaingia hapa saa ngapi? Anaingia saa hii. Na mtu ambaye ametoka Ukwala, ametoka si Uganda huko, ashaingia. Kwa hao anapokea baraka haraka. Na huyu kwa sababu amekataa kuja haraka. Ngoja ngoja, utongoja. Sasa leo mwenzako ngoja ngoja. Utongoja.
Utaongoja.
Tuanza kusema hapa mbona ndio naomba nabarikiwa. Wewe uko hapa bwana ukimbilia utukufu mapema, wewe unakaa tu. Mimi nangoja sile mchungaji ataanza kuhubiri. Mganga nangoja sile mchungaji atamaliza kuomba. Akianza kuomba anakaa. Mimi nitaomba tu kabisa vile roho imenifunga, hata dakika shauri yako nitaomba. Kwa sababu naombea ubarikiwe.
Amen. Amen. Elisha baada ya kuua Balaamu 450, Jezebeli akamshtoa akimbia. Ameua 450 Baal, Balaamu hao wachawi. Mmoja tu kamoja. Jezebeli kumshtua akakimbia.
Kimbia
Kaenda kwa msitu. Kasema kama ni mahubiri, kama ni kuomba, kama ni kanisani, ikae. Alisha moto ikashuka ikafanya isha. Lakini kitu moja tu kidogo inaweza fanya mtoto kanisani hapo. Akaacha kuimba, akaacha kuomba, akaacha uongozi. Tena naambia watu uongozi ni ya nini? Mwingine anatoa kitabu. Anatoa kitabu. Kitabu yenye kae. Anafikiri ametupia mimi, ametupia kanisa. Wewe utaimba. Ambia mwenzako utaimba. Hata mwingine siku moja alikuwa hapa, namwambia bwana, simama hapa uongee kidogo. Sitaki, acha nikae hapo chini. Alikaa miezi 3 alijionea moto. Arudi mwenye, hata bila kuambia kuja, arudi mwenye.
mwenyewe mwenyewe.
Mungu akikuinua kucheza. Una nyota yako, nyota shamba yako, kazi yako, ofisi yako, omba. Una nyota ya uzima ya uhai. Ukichezea laana ile ya mauti ya mshirana mikono itaingia. Soma.
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari za kulalamika kwangu.
Akaona zamu yake ni kuomba. Hiyo shida napitia, ulalamika napitia, ni Mungu tu atajibu. Hiyo malalamiko yako hiyo, wewe kwa Mungu atakutetea.
Amen.
Akachukua zamu ya kuuliza Mungu, mbona? Kwa sababu nyota yake ina vita kubwa. Sema alianza kuililia baraka, ile mapepe iliamuka ya familia kina baba, familia kina mama, ya madui ikaamuka. Ikakuja zote zinapiga nini? Ndoa. Inapiga nini? Biashara. Inapiga nini? Kazi. Inapiga nini? Kujenga. Inapiga nini? Kununua shamba. Ndio inakuwa kali mpaka unasema mbona ingawa naomba napata, mbona mimi? Wewe una baraka kubwa kwa sababu unapigwa na vita vikubwa. Usichoke.
Amen.
Soma.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe mwezi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake.
Anaambia mambo unapita ni wakati tu, lakini utashinda.
Amen.
Utashinda.
Amen.
Utashinda.
Amen.
Utashinda. Ni wakati tu.
Amen.
Hii kilio, hii shida, hii tabu ni wakati tu.
Amen.
Amen. Alikuwa analalamika. Mbona sijaoleka? Mbona sijaoa? Mbona ndoa iko namna hii? Mbona kazi iko namna hii? Bible inasema namna hii. Mungu akaambia simama kwa haki ya maombi. Hiyo ni vita. Hiyo eneo. Na hii ni wakati wake tu wa vita, lakini unaenda kufaulu. Amen.
Amen.
Anaambiwa wakati wake inakuja, hii utashinda wakati inakuja. Ndio nakwambia kila vita maisha yako ina baraka. Kikubwa usiwache haki ya Mungu ndani yako. Salia mwenzako, leo ndasimama kwa imani.
Leo nitasimama kwa imani.
Hata wakisema nitasimama kwa imani.
Hata wakisema nitasimama kwa imani, ili haki ya Mungu ionekane ndani yangu.
Ili haki ya Mungu ionekane ndani yangu.
Yeye ni kwa ndoa, ng'ang'ana. Amen. Unajua nguvu za giza zinatembea tofauti kwa binadamu. Kwa mfano Mula, simama hapo Mula. Yeye tulikuwa tumuombea ni kwa nyumba ni kanisani, anapona na baada ya siku mbili anaanguka tena. Ni nyota gani ilikuwa ndani yake ya kusoma, kufaulu akiwa mkubwa, kufaulu maisha yake yote huko mbele. Lakini sasa anapigwa madhabahu akiwa mdogo, akiwa primary, anaacha shule, anaanza biashara, anapigwa tu ile pepo ya kuanguka. Ikabidi azame kwa maombi. Wazazi walikuweko, wazazi wakashindwa. Yeye mwenyewe babake akamwambia enda kwa ile kanisa Faith Pioneer uende uombe huko. Wazazi wenyewe hawakuji, lakini yeye alikuwa yeye akaamua kukaa hapo. Amen. Vita ya maisha yake ilikuwa kwamba asikuwe na chochote, asisome, asikuwe na kazi, asikuwe na biashara, asikuwe na nyumba, asikuwe na makao. Ndio ilikuwa vita yake kubwa. Na ikamwanza akiwa mdogo. Kwa hivyo kuna wengine wataanguka, lakini ukiangalia maisha yako, biashara inaanguka, kazi inaanguka, watu wanaanguka. Wewe na yeye si mnafanana? Hawa watu wanaangalia tu mtu akianguka. Wewe kwanza ulianguka. Uko anguka mwili lakini biashara ilianguka.
Amen.
Na ukiona mwangazi zake uko unacheka. Haya, cheka yako sasa hii. Umecheka. Amen.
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 Yeye ilikuwa hivyo. Inaonekana spiritually na physically. Na wewe naye utaenea kwa biashara, utaenea kwa ndoa, utaenea kwa watoto, utaenea kwa ile ofisi, utaenea kwa ile kazi, utaenea kwa mke wako, utaenea kwa bwana yako. Lakini usife moyo, omba bila kufa moyo, hata omba.
Amen.
Ni ndoa yako iombee, ni mke wako imwombee, ni watoto wako waombee. Kifa moyo wanaanguka. Hata bwana kwa namna gani, mke kwa namna gani waombee. Hata watoto kwa namna gani waombee. Ni vita vyao vya baraka vya Mungu iko ndani yao linapigwa vita. Niwe kama mzazi, kama mjane, kama dada, kama ndugu, kuwa na hekima na kujua hii vita ina mafanikio mbele. Omba sasa. Tuko pamoja?
Amen.
Salia mwenzako, unasikia kweli? Mwambie unasikia kweli? Nyota yako inapigwa vita. Jua siri ya nyota yako, nyota yako, nyota ya mke wako, ya bwana yako, kwa ile kazi, kwa ile biashara. Usiangalie watu, ni wewe na Mungu wako.
Amen.
Waseme waongee, wengine waliwekwa hapo kuongea. Kila mahali utakosa maongeo. Hata ukienda ukiama wapi Mombasa, utakuta watu wengine wazuri kwako, wengine wabaya. Lakini ile imani ulipokea, simama na imani, Mungu atakupigania ukiwa huko, ukiwa hapa, ukiwa mbali. Tuko pamoja.
Amen.
Leo nafundisha ili uelewe mwezi wa 11 na 12 si mwezi wa kuchezea, ni mwezi wa kuzama kwa maombi. Kwa sababu ya boma letu, watu wetu, maisha yetu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Kimalizia Zaburi 72:7.
Tasoma kitabu cha Zaburi 72 kuanzia mstari wa 7. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi.
Aha.
Siku zake yeye mtu mwenye haki amesema kwa imani, hata umpige vita namna gani atastawi. Ataamka. Watu wake atabarikiwa, atafunguliwa, atainuliwa, atakasika. Hata wakuweke namna gani utastawi. Ambaye mwenzako utastawi. Utastawi.
Utastawi.
Naenda kustawi.
Naenda kustawi.
Unaenda kufanikiwa.
Naenda kufanikiwa.
Unaenda kufunguliwa.
Naenda kufunguliwa.
Hata vita ikuwe kubwa, utastawi.
Hata vita iwe kubwa, utastawi.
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 Siri ni wewe kujua hii vita ina matunda gani, ama hii vita inakupiga kwa namna gani. Iko na matunda yake. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Weka bidii. Weka bidii. Mungu akamfungua sasa, anafanya kazi yake, amejenga nyumba yake, endelea. Kuna siku nyingine alikuwa anataka kuoa. Sasa amen. Amen. Akajishindia. Sasa ilikuwa siku ya sherehe ya ubatizo hapo. Ule anataka kuoa akaingia saa 3 usiku kwa nyumba pale kwangu, akaingia akaomba, akalia Mungu. Kuanza kuomba, nikiinua mkono nishukuru kwa vile amefika. Ule alikuwa anataka kuoleka akaanguka chini. Ah! Acha tuombe mapepo itoke za kutoka Nairobi huko za Fellowship. Akaponea hapo usiku. Kesho tunakesha na ubatizo. Kijana amefurahia muona bibi yake. Amen. Haya, unajua shetani ni mwerevu. Sasa tumeshabatiza, toka ubatizo, huyu tuliombea usiku. Huyu wetu tumetoka ubatizo, waiko hapa, huyu naye anaenda kwa nyumba siku hata nini, pia anaanguka huko. Amen.
Amen.
Plani yao walikuwa wachukua. Sasa huyu ni usiku, huyu ni mchana. Sasa huyo wale waoni yao ya usiku, wanaona ya mchana. Wanasema kumbe kijana anaangukaka. Ah, huyu ndio msichana wetu. Waoni yao ya usiku.
Usiku.
Usicheke ya mwenzako ya kupata. Usicheke ya mwenzako ya kupata. Yale ambayo yanapitia mazito kaicheka, mwisho kuja kwako. Ni akafaulu. Amen. Haleluya. Haleluya. Wenye yako na stawi wakisema kwa imani. Ikabidi Hezekia ageuke aambie Mungu, nisamehe. Utengeze njia ya watu yangu. Utengeze njia ya shamba yangu na njia ya kazi yangu. Na Mungu akatengeneza, akamwongezea miaka ingine 15. Na Mungu nakuongezee kwa hii Jumapili ya leo. Akupe ongezeko kwa kazi yako, biashara yako, kwa akili yako, kwa uzao wako, kwa watoto yako, kwa duka yako, kwa shamba yako. Mungu akupe ukustawi. Amen. Jumapili ya leo Mungu akupe kustawi. Kitoka hapo ukienda nyumbani, ukienda wapi, roho ya kustawi ishuke ndani yako. Itembee na wewe, itembee na watoto yako, itembee na kazi yako, itembee na biashara yako. Aliyekuwa anaona kama amekuweza, hakuna kuwezwa, sisi ni washindi kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu.
Tusimame. Tuombe watu wako wapokee hiyo roho ya kustawi. Worship.
Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama imechukua muda, najua Bwana anaweza.
Anaweza, najua Bwana anaweza, hata
Bwana Yesu.
Fungua moyo wako.
kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Roho ya kustawi.
Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama imechukua muda, najua Bwana anaweza.
Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Bwana, Bwana Yesu, Baba yangu. Najua Yesu anaweza, najua Yawe anaweza, hata kama imechukua muda, najua Bwana anaweza.
Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Bwana Yesu, Baba, Baba, oh, maishani mwangu anaweza, kazini kwangu anaweza, hata kama imechukua muda, naamini Yesu anaweza.
Najua anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Baba, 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 Bwana Yesu, Baba yangu, Baba. Oh, kwa machungu yako anaweza, kwa magumu yako anaweza, hata kama imechukua muda, amini Yesu anaweza.
Oh, najua anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Abudu Bwana Yesu anaweza. Hey, Baba, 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 Baba. Oh, kwa mazito yako anaweza, kwa shida zako anaweza, hata kama imechukua muda, najua Bwana anaweza.
Najua anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Baba, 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 Bwana Yesu anaweza, Baba. Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe Bwana.
Wewe wewe, na utabaki kuwa ni wewe.
Baba, wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe Yesu.
Wewe ni wewe, na utabaki.
Katika Baba na uwezo na mlango la nguvu Jehova.
Jina la Yesu. Ndio Bwana.
Hasara kwa Jumapili Baba, hii Baba Jumapili ndio pepa.
Ndio Yesu.
Hapa na 23 Jehova.
Ndio Bwana.
Weka Jumapili mbele yako.
Ndio Bwana Yesu.
Oh Jumapili leo mbele yako. Oh Jumapili leo mbele yako.
Bwana Yesu. Ndio Baba.
Jumapili leo mbele yako. Hapa na Jumapili leo Baba.
Ndio Bwana Yesu.
Hapa na siku leo Jehova.
Baba.
Leta amani kwa siku leo. Leta uzima kwa siku leo.
Ndio Yesu.
Leta baraka kwa siku leo.
Ndio Bwana.
Hapa leta uzima sasa.
Bwana Yesu. Ndio Baba.
Hapa tembea kila mmoja.
Tembea Yesu.
Ameingia mahali hapa Jehova.
Tembea Yesu.
Angalia watu wetu Jehova.
Ndio Bwana Yesu.
Angalia wanafunzi Baba.
Ndio Baba.
Angalia wanakwaya.
Ndio Yesu.
Angalia wanayuti Baba. Oh viongozi yote.
Ndio Bwana.
Oh jumuiya yote Baba.
Bwana Yesu.
Hapa huduma yako Jehova.
Baba. Eh.
Wageni wote wa leo Jehova. Hapa Yesu watembee Baba.
Eh.
Kwa mwezi wa 11.
Yes.
Kwa mwezi wa 11.
Ndio Bwana.
Kwa mwezi wa 11.
Ndio Yesu.
Kwa mwezi wa 11.
Ndio Bwana.
Yesu watembelee Baba. Yesu watembelee Jehova.
Tembea Yesu. Tembea Yesu.
Angalia Zakaria. Angalia Zakaria.
Tembea Yesu. Tembea Baba.
Alipowaletea ndoto, ukamletea maono.
Tembea Kristo. Ndio Yesu.
Akaona watu wamevaa Baba, wamevaa nyekundu, wamekaza nyekundu, walikuwa wengi Baba.
Ndio Baba. Ndio Mfalme. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Ilikuwa vita vya damu, ilikuwa vita vya kazi, ilikuwa vita vya biashara, ilikuwa vita vya ndoa.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Hapa juu, hapa leo, hapa leo, hapa leo.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu.
Angalia mama, angalia mjane, angalia mzee, angalia ndugu, angalia watu wako Jehova.
Ndio Yesu. Ndio Kristo. Ndio Mfalme. Ndio Bwana Yesu. Ndio Yesu.
Wengine vita ya kazi, wengine biashara, wengine ndoa, wengine vigo vyao, wengine mwili wao, wengine akili yao, wengine tumbo yao, wengine kazi yao, wengine duka lao, wengine maoni yao, wengine nyota yao.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Kristo. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Baba.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Tawala Yesu. Ndio Yesu. Tawala Yesu. Pasi Yesu. Tembea Yesu. Tembea Yesu. Tembea Yesu.
Kila nguvu za kuzimu ya mauti.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Roho za kuzimu za mauti.
Kamata hiyo yote.
Kifa mapema. Roho ya kifo, roho ya kifo, roho ya
Inakamata leo.
Jina la Yesu.
kifo, roho ya madeni, roho ya visirani, roho za wachawi, roho za matambiko, roho za magabara.
Nakataa hizo maroho zote na bomoa zote, kila ukuta mbele yao, hizo maroho, hizo maroho, jina la Yesu.
Nakemeza maroho, nakemeza maroho, nakemeza maroho.
Kataa haya, rebo, kataa
Angalia pesa yao, angalia mikono yao, angalia uso yao, angalia nyumba yao, angalia duka yao. Angalia duka baba imenaswa, picha imenaswa, nywele imenaswa, majina yao, transport yao, pesa yao, kazi zao, gharama zao, promotion yao imenaswa, imenaswa, imenaswa.
za giza, za kila roho, jina la Yesu. Kataa hizo roho, vunja, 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 toa, rebo, haya, haya, toa, rebo,
Zakaria akona maono, akona ndoto ya kazi, ya ndoa, ya biashara. Angalia ndugu, angalia dada, mtoto wake, masomo ilikuwa ni ngumu, kazi ilikuwa ni ngumu, ndoa ilikuwa ni ngumu. Ulisema walio wako kwa haki watastawi. Hapa leo, hapa leo, maroho zote, maroho zote, maroho zote barini za kuzimu, za mauti, za msirani, za kukataliwa, za balaa, tunakemea.
haya, tembea, toa, haya, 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 moto, haya, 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 haya,
Kemeza maroho, kemeza maroho, kwenye shamba, kwenye ofisi, kwenye biashara, kwenye kazi, kuna madeni, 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 roho ya giza, roho ya laana, hiyo giza, hiyo laana, watu wao, kazi zao, biashara yao, kemea maroho, kemea ajali, kemea matambiko, kemea kafara, kemea matamshi, walikaa vikao ya waganga, vikao ya wachawi, vikao ya wachawi, wamekaa 40, 50, 500, 100, 1000. Vunja, vunja hiyo vikao, vunja hiyo vikao, vunja hiyo vikao, vunja hiyo vikao, vikao ya wachawi, vikao ya wachawi, picha yao, nguo zao, migongo yao, nywele yao, akili yao, majina yao, pesa zao zimechukuliwa. Waganga, waganga, kanyaga, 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 aina yote ya ngee, ya uchawi, ya manyoka, ya mitungi, pasua, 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 mitungi hiyo, mitungi hiyo iko na nywele, iko na picha, iko na nguo, iko na nyoka, pasua, tuwa moto, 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 inachomeka, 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 ndio hiyo, haribu kila njia ya shetani, njia ya giza, njia ya laana, pasua, tumaradi, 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 tumaradi. Gideon alipasua madhabahu ya familia ya ukoo. Hata wewe pasua madhabahu ya wazazi, ya mama, ya baba, ya familia, ya ukoo, pasua ya moto, ya moto, ya moto, ya watoto, masomo yao, kazi zao, biashara yao, maono yao, pango yao. Ombe, omba, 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 omba. Zakaria aliomba, Zakaria aliomba, Zakaria aliomba, Elisha aliomba, moto kashuka leo. Fire, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, tuma damage, tuma damage, katika jela, katika jela, katika jela, katika jela. Ombea baba, ombea do safari ya kazi, safari ya biashara, safari ya masomo, safari ya sherehe. Omba, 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 omba.
Fire, moto, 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 moto. Fire, fire, moto, fire, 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 kila roho, hiyo madhabahu, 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 kila roho zote, kila roho zote, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya kuzimu, kila maroho nakabata, kila maroho za kuzimu, hizo maroho za uchawi, hizo maroho za kuzimu, kila anga yote, kila mapepo, kila radi,
Moyo wako, moyo wako, moyo wako, moyo wako.
Tunasema ni asante. Asante, umekuwa uwezo, umekuwa kimbilio, umekuwa tegemeo Bwana. Tunachukua kila mmoja tunaweka mbele zako Bwana. Kila mmoja amebeba mizigo zake ameleta madhabahuni mwako Bwana. Jehova, neno limepita mahali hapa Bwana Baba. Hiyo neno ikuwe neno ya kutakasa, ikuwe neno ya kufungua Bwana. Ikafungue kila mmoja Jehova Jire. Ikafungue maisha yetu Bwana. Ikafungue chochote tuliofungwa Bwana Baba. Haijalishi tulifungwa katika njia gani, haijalishi tulifungwa katika maana gani Baba. Yesu una uwezo na nguvu na mamlaka, unarejesha chochote iliyofungwa Baba, unafungua kila maisha, kila mmoja, unatenda Jehova Jire Bwana. Jehova tenda, tenda Bwana, tenda juu ya kila mmoja. Fungua Jehova Jire, fungua mwenye uwezo, fungua mwenye nguvu. Tunaharibu Jehova Jire kila nguvu za hila, kila madhabahu tuliyowekewa Baba ndani ya maisha yetu, tunaharibu Jehova kwa jina la Yesu Baba, kwa jina la Yesu Baba, kwa jina la Yesu Baba. Chochote Baba Jehova iliyochukuliwa ikawekwa Baba ndani ya mitungi, tunatuma moto, tunatuma moto, moto wa radi, moto wa radi, tunachoma, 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 tunachoma mitungi zao Yesu choma, manyoka zao Yesu choma, agano zao walioweka ndani ya watoto wetu, ndani ya kazi yetu, hatutaendelea. Tunatuma moto, tunatuma moto. Jehova choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma, katika jina la Yesu. Ni asante mwenye uwezo, asante mwenye nguvu, ukazidi kutukuza, ukazidi kututawala, ukazidi kutufunika na damu lako. Ni asante Jehova, asante maana kuna wengine hata mtumishi wako ufunike Bwana. Asante maana unatenda. Kwa jina safi tunaomba tukiamini.
Haya, twende kama. Hallelujah.